Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakanu pande shaba pande chuma ukistuka mfupa ona, na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nipo na KYZZOBOY Obio, David Kizo, au sio bana? Leo ndani ya screen za Alexander TV Online nakuja kuishi naye ndani ya dakika chache tu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Inakuaje kaka?
Ah, fresh.
Misho vipi?
Akumshukuru Mungu.
Unaendeleaje na hali?
Ah, kupambana tuna maisha.
Au sio?
Yeah.
Tocha bazee.
Ubio mwenyewe.
David Kizo. Au sio bana?
Yeah.
Ya, kwanza hongera sana kwa kazi yako ambayo ulikwenda kuidrop.
Ah, bro. Mimi nikwambia, yes, nikwambia kazi itakuwa nzuri na imepokelewa fresh.
Ya, au sio?
Yeah. Yeah.
Tocha bazee. Idea ya kazi ile pale ilitokana na nini?
Ah, kuna watu wengi wanafanya vitu wanashinda kufahamu kama wakaulizwa wazee.
Waulize wazee. Au sio?
Yeah.
Wazee wamefanya mengi sana.
Eh,
Kila ambacho sisi tunachokifanya wazee washakipitia.
ndio maana nimekuimba ule wimbo.
Au sio?
Yeah.
Tocha bazee.
Yeah.
Mpaka sasa hivi kazi ile pale mapokezi yake umeonaje?
Ah, mapokezi ya kazi ile imeenda fresh na sikuwa nategemea kutokana na nini.
Yeah.
Muda mwingi sana sikuwa sijaachia kazi, lakini watu wamepokea na michongo imekuwa mingi sana, kwa sababu unapoachia kazi kuna ile michongo.
Yeah.
Kuna mtu anaweza kaachia kazi ni sifa tu za mtaani, lakini watu wengine wanapopata kazi na michongo inakuwa namshukuru Mungu michongo inakuwa
Mpaka sasa hivi kazi ile pale kwa hatua kubwa iliyofikia imekwambia nini?
yeah. Ah, kwa hatua ile imenifundisha kitu fulani, inahitajika ufanye kitu kizuri tu kama kile.
Au sio?
Ya kitu ni kizuri mwenyewe mwenyewe.
Kizo kama Kizo. Tocha bazee. Au sio?
Yeah.
Wazee waulizwe mengi.
Yeah, umwitoma manga lakini tomuwela.
Tocha bazee. Ambao KYZZOBOY alikwenda kuiachia hivi soon, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Ya, na pia kwanza tuzungumzie kidogo kuhusiana na hiyo kazi yako.
Yeah.
Ya, tuliona uliposti siku moja na hiyo siku kulipostiwa kazi kama tatu hivi kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Ya, ikiwepo pia kazi moja ya Nyagomeni ambayo jina kazi yake inakwenda kwa jina la Georgina, au sio?
Yeah. Yeah.
Ya, ni kazi ambazo zililinganishwa kazi yako wewe na ya kwake.
Yeah.
Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la nyinyi wote wawili kuposti kazi siku moja?
Yeah. Ah, unajua sasa hivi mi naigwa. Yeah, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi naona masimu haya yanapigwa pigwa hivi, nimezima kazi simu yangu. Yeah, mimi sasa hivi natafutwa na lazima nitafute. Sasa hivi mimi hata nikipanga nyimbo nitaachia kesho, lakini wasanii wote watataka kutoka kwa sababu wanapita na upepo wangu.
Wanapita na upepo wako.
Yeah, ameachia ile kazi lakini haina ukubwa wote. Ya kutokana ni nyimbo tu ya kawaida. Ya, lakini unajua KYZZOBOY. Kuna nyimbo za kachia ikawa tu ni ya kawaida. Na kuna nyimbo za kachia watu wakasema das.
Au sio?
Da, yeah.
Kazi inaenda.
Yeah.
Kizo kama Kizo.
Obio David Kizo. Yeah, mwenyewe.
Tocha baze. Kazi inazidi kupiga hatua tu mdogo mdogo, au sio?
Yeah. Yeah, bro. Ila tu nyimbo kama ile imeniharibia CV.
Kivipi yani?
Unajua mimi ni mtu mwenye wanawake walikuwa wananielewa sana, lakini nimecomment nyingi za matusi.
Wanawake wakupendeza na ile kazi.
Yeah, eti yeah, bosoka vule na abo moleka mali chichwe.
Tocha baze.
Tocha vaze. Londo la chinsuku la okalua. Shina okonda anga shina ukuka. Machikonyo kila suku meso wambuka. Obana mbuka. Bamu mkika.
Bamu.
Ili ila bobala na twikite. Unajua brother, ile project watu wanawake wamentusi sana, na japokuwa ni vile, lakini naweza nikasema samani, tupo kwenye biashara, muziki ni biashara na tunaangalia wapi tuwezi kuwa kwenye point moja, na ndio maana tumefika kwenye hatua kuimba nyimbo kama ile.
Yeah. Au sio?
Lakini nashukuru Mungu imepokelewa vizuri na watu wanaichukulia fresh.
Yeah.
Yeah.
Mpaka hapa ambapo KYZZOBOY amefikia vipi?
Yeah.
Uliuliza wazee? Wazee.
Omukema manga lakini tomulumba.
Nitomo tocha baze.
Tocha vaze.
Ulienda kuulizia wazee. Au sio?
Yeah, vitu tunavifanya vitu vishapitiwa na wazee, lazima tuwaulize. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kizo kama KYZZOBOY. Yeah, na pia kidogo labda tungizungumzia kuhusiana na muonekano wa location yako hapo.
Obi. Yeah. Yeah.
Ilionekana KYZZOBOY umeweka upara kichwani. Ni kitu ambacho hatujawahi kukiona kabla. Labda ilitokana na nini?
Ah, unajua mimi ni msanii mkubwa na ninapoandaa kazi zangu lazima ziwe na kiu tofauti na ziwe na mazingira makubwa. So unaulizia wazee na huku na nywele kama za mvuta bangi au mtu anayetembea na mtu mzima lazima awe na muonekano watu wa kitu kizima. Na ndio maana nimekata zile nywele.
Yeah.
Ya nikawa mtu naendana muonekano fulani, na ndio maana nikaweka kaupara fulani.
Ambao unakaa kwenye muonekano fulani. Kaupara fulani hivi inaonekana kama mzee fulani hivi ananena.
Yeah. Yeah. Yes.
Au sio? Labda ni changamoto zipi ambazo ulipitia kipindi ambapo mlipokuwa location na shooting ngoma ya Tocha Bazee?
Ah, changamoto nilipata changamoto nyingi sana, unajua tena.
Yeah.
Mimi ni mtu wa watu. Na nikiwa sana mtani sana tunatania sana. Yeah, yeah.
Yeah, sio? Yeah, na pia kwanza kidogo tuzungumzie kuhusiana na swala zima ambalo sasa hivi lipo la KYZZOBOY kuhusiana na birthday yake, au sio, siku yako ya kwenda kuzaliwa.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na sherehe yako hapa ambayo unakwenda kuiandaa?
Yeah, mimi naweza nikamwambia watu tu ready tarehe 23 mwezi huu wa 6 KYZZOBOY na Tamasha langu au tena naweza nikasema birthday yangu au tena naweza nikasema ni siku yangu ya KYZZOBOY kueneza miaka 2 katika game ya Nyarugusu, na tena ni siku yangu ya kuzaliwa. Ndio maana mpaka sasa hivi nipo kwenye usambazaji wa kadi ya nasambaza kadi zangu ili watu tuenjoy pamoja.
Yeah. Au sio?
Sasa ndio maana siku hiyo nataka tule, tuenjoy, tunywe, tufurahi, ila tu zingatia kupendeza.
Tuenjoy. Tunywe. Zingatia kupendeza.
Uvae upendeze, usivae nguo ya machinga, hapana. Mimi naona hapana, mimi najua wasanii wengi wanavaa nguo za machinga kama za kwako mtumba huo.
Hautaki nguo za machinga. Mtumba.
Yeah, mimi sitaki mtumba.
Ah, hii hapa ni nguo za gharama hizo, sio?
Yeah. Naam.
Mwenyewe unazielewa.
Ah, najua so unavaa nguo sasa sana kiatu changu juu chini bro, hapana. Amna, hapana, vaa nguo yenye hela. Oya kiongozi. Mimi nikasema Alexandra siku hiyo mbadilike. Hizi kofia sizitaki. Sitaki hizi kofia.
Anakwambia hazitaki, au sio?
Amna. Siku hii nataka mzingatie kupendeza.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na pia labda tungezungumzia kidogo kuhusiana na hiyo sherehe yako.
Yeah. Yeah.
Ya, comment ni nyingi, KYZZOBOY haujaoa mpaka sasa hivi. Wengi wanalalamika KYZZOBOY tunahitaji tumuone Shem kama Shem. Shida nini hasa mpaka KYZZOBOY mpaka mdau hapa hajaoa?
Yeah, ni kweli mimi si unajua kuwa ni mipangilio na wanakuambia uko saving vyote siku yake oa. Sasa nikasema sijampata tu.
Hujampata.
Sijampata, lakini kwenye hiyo sherehe watu wasanii wengi wanaongea eti hatuwezi toa zawadi, hatujamuona Queen of Birthday. Mambo ni mengi sana, lakini tutaangalia kufanya.
Au sio?
Yes, tutaangalia kufanya.
Yeah.
Yeah.
Neno lolote la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia mdau.
Ah, mimi nitawaambia tu KYZZOBOY tarehe 23 kuna birthday yangu na za kuomba zingatia kupendeza. Na wale wanaporoja kuhusiana na Queen ya birthday, Queen hiyo atakuwepo.
Yeah.
Yeah, nafikiri Queen wa birthday ya Obio lazima atakuwepo. Jiandaeni kupendeza, maokoto sana.
Alexander TV for professional update.